Assalamu alaikum. Takbir. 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 Quem pode ajudar? Diabo. Bom dia a todos. É bom dia ainda. Primeiro queria agradecer o convite que foi formulado ao Conselho Municipal e em seguida pedirmos as nossas imensas desculpas por termos chegado essa hora para em conjunto participarmos aquilo que é feito deste nosso município, que os nossos chefes vieram para dar como conselho, como ensinamento a este nosso município.
Kwanza kwa presidenti akwamba kuwa munisipiu iwo wapata taarifa mwanzo wapo vinipitile kwa kuwa nomnikisikiliza kuno munisonei vile sasa kwamba konta wapo kitusonelewa kuno, lakini akwamba iwo wapata taarifa mwanzo ya kuwa kamba waje wawe na Waislamu epa, lakini kwa kuwa kamba liwapo jambo la wakenendesa kwa ajili ya kazi na maendeleo, kwa ajili ya kazi na maendeleo ai nchi yetu, basi yekalazimika kufika hapa kwa muda ambao aupangiwe yafike.
Queríamos também, em nome dos munícipes, em nome do Conselho Municipal, em nome do Governo do Distrito de Mocimboa da Praia, agradecer aos nossos irmãos muçulmanos por terem sabido e escolhido o nosso distrito, o nosso município, para em conjunto podermos conversar para o melhor do desenvolvimento do nosso país e da nossa autarquia em particular.
Akwamba kwa zina la munisipiu na kwa zina la distritu ya Mocimboa da Praia wasaka kushukuru ama kuwashukuru Waislamu kwa kuijiwa kwao, kwa kuikala kufikiri na kuijiwa na kuona kuwa kamba ibidi tikusanyane na tiwalifu wahusika wa A district ambao ndi viongozi, ili tipakanile kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya A nchi yetu.
Hoje queríamos também aproveitar essa oportunidade junto dos nossos irmãos que vêm da Tanzania para tirarmos tudo aquilo que nós queremos conhecer para o bem deste nosso município e para o bem deste nosso distrito.
Nofwe tisaka titumile nafasi tikiwatumila wale jamaa zetu wajile kulawa Tanzania kusaka kulifunda kinani kisaka kuja na maendeleo kuhusu munisipiu yetu ama A district yetu.
Nós, como governo do município, nós, como governo do distrito, também esperamos que os nossos chefes, os nossos malimos, nos orientem, nos ensinem como podemos, de facto, trabalhar para o benefício deste povo tão maravilhoso.
Ofwe kamba viongozi wa munisipio, kamba viongozi wa A district, tisakula tiwadoeye mashehe wetu, walimu wetu, watifunde na tilavye matatizo, tijiwe na mnani yatisaka kutenda kazi kwa ajili ya maendeleo ya A nchi yetu.
Porque todo o ser humano foi criado para fazer boas coisas, foi criado para falhar, mas numa conversa conjunta, num ensinamento conjunto, podemos ultrapassar as nossas diferenças.
Kwa kuwa mwanadamu onse kaumbiwa alinganise ama akosele, lakini kwa kuwa kamba tikusanyika pamoja ndikuikala kufundana, basi Iwepo njira ya kuwa kamba timaliza ale makosa yetu,
Porque não é possível fazer tudo bem, senão não fica bem também.
akwamba iye kuwa kamba siyo ama ikidilika kutenda vinu pia kamba vya vili sawasawa na nea kwamba kuwa kamba aiwa sana novyo kuwa pia vyote sawa vyatsaka ofe.
E como nós vinhamos presenciar a abertura oficial daquilo que vai constituir o objetivo desse encontro com a família de Mocímboa, antes de eu terminar, queria, em meu nome pessoal, em nome dos munícipes da Vila de Mocimboa da Praia, em nome do governo do distrito de Mocimboa da Praia, oferecer ao Sheikh um livro para depois recordar que Mocimboa da Praia vale a pena ir mais vezes para fazer o trabalho aqui na nossa autarquia.
Presidenti ya kwamba kamba vya walifiwe kuwa waje wahudhurie mwanzo wa eu mkutano wakati wa ukifunguliwa, ili wapate maelekezo zaidi ya lengo la eu mkutano, lakini aikidilike. Kwa hiyo iye kwa zina lake na kwa zina la jamaa ya Mocimboa da Praia na kwa zina la serikali ya Mocimboa da Praia, iye kanao livru ambalo kanacho kitabu ambacho asaka kuwapa wayeni wetu kama zawadi na kama kumbukumbu, ili wapate kukumbukila kao kako na wekale wakijua kuwa Mocímboa ifanyi kurudila tena.
Então esse livro, como Deus quis, eu trouxe, parece que sabia. Então, se me permite, o Sheikh, que eu possa fazer a entrega desse livro, gostaria na presença de todos os munícipes para nós fazermos a entrega desse livro e amanhã servir de uma recordação de Mocimboa da Praia.
Na presidenti ya kwamba kwa kuwa livru lokaja nao kamba ejiwe kuwa wasinana mashehe kasukulapa, basi akwamba kankulebela ruhusa kwenu umwe iye awape kama zawadi echi kitabu ewa mashehe wanu pia mukiona, ili kikasaidie kama kumbukumbu ya distritu ya Mocimboa da Praia.
Sheikh, só é minha e nakupa wewe. Tunashukuru kabisa, tunafurahi kabisa, tenda kazi vizuri, hakuna matatizo mzee.
Takbir! Takbir! Takbir!
Mais uma vez, queria agradecer a todos os munícipes pela vossa presença, para de facto mostrarmos aquilo que Mocimboa da Praia é, para podermos receber esses ensinamentos dos nossos chefes que se sacrificaram de Tanzânia rumo a Mocimboa da Praia.
Presidenti ya kwamba kwa zina la wananchi wa Mocimboa da Praia, iye akisaka kuloza umoja wa muli nao umwe wanu wa Mocimboa da Praia ambao mujitahidi mutenda nguvu ya kuwaarifu ewa mashehe na kuwa shukuru ewa mashehe ijtihada ya watendile kulawa kwa Tanzania mpaka kuja kufika epa Mocimboa da Praia.
Por isso, mais uma vez, muito obrigado, asante sana, shukuru e bom trabalho.
Akwamba kuwa sami nishukuru na nukusakilani kazi njema. Da Praia, que tiveram a iniciativa de organizar este evento e convidar nossos irmãos sheikhs de nacionalidade tanzaniana e, em contrapartida, devolver o mesmo agradecimento na parte de hóspede oriundo de Tanzania pelo sacrifício dado e empenhado deslocar da sua terra, do seu país, que é a Tanzania, até vir chegar cá em Moçambique, muito em particular em Mocimboa da Praia. Sem querer prolongar mais com a conversa, gostaria eu de dar espaço agora o nosso sheikh Para poder dar continuidade com os seus conselhos, para que também em curto tempo o nosso presidente possa se aproveitar, conforme ele disse, de que também nós, que somos representantes ao governo, necessitamos dos ensinamentos islâmicos para podermos emendar as nossas falhas. Kwa hiyo Uislamu omi nikipita mwapitile presidenti kuwa kamba baada ya iye kulavya shukurani zake kwa wananchi wa Mocimboa da Praia ambao watenda maandalizi ya kuwaalifu mashekh, na kisa kurudisa tena shukurani kwa upande wa mashekhe ambao wajitahidi kulawa kwao Tanzania mpaka kuja kufika epa Mocimboa da Praia. Omi akukina ajibu kuwa nitumile wakati mwingi, isipokuwa nilavye nafasi nimpe shekhe neye endelee kulavya nasaha zake ili presidenti aliponopa apate kusikila na kulifunda kamba vyambile kuwa ofwe viongozi tihitaji novyo kulifunda kupitila Uislamu ili tipate kurekebisha ale makosa yetu atili nao. Kwa hiyo bila kuchelewa nisakani lave nafasi nimpe Sheikh Nuruddin Kishki ili tinsikilize, ambao wanu pia wekala na hamu sana na wana hamu kusaka kusikila sauti yake sambi kwa live konta tisikilanga katika kaseti. Kwa hiyo omi sikawisa nafasi na kwanzila ipana nkulavya Sheikh falyatafaddal mashkura anta murahiban.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا ومرشدنا وموجهنا محمدا صلى الله عليه وسلم، أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، أيها الجمهور، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله في هذا البلد المبارك إن شاء الله، بلد موزمبيق، وفي هذه الولاية المباركة إن شاء الله، ولاية موسيمبوا، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah ambaye hata tukimshukuru vipi, shukrani zetu haziwezi kabisa kuendana na neema mbalimbali anazotuneemesha juu yetu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah katika suratu Ibrahim anatufahamisha sisi viumbe wote kwa ujumla, anatuambia na hata mkisema muhisabu neema zake zilizo juu yenu hamtoweza kuzidhibiti wala kuzihisabu. Tokea tarehe 5 siku ya jana mwezi huu wa 9 mwaka huu 2012, Kuanzia saa 10 alfajiri tulipotoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja kuja kutua katika wilaya hii ya Mocímboa, tumeingia saa 8 kamili ya usiku. Tunamshukuru Allah kwa kutuleta salama, na hivi sasa kuwa na wapenzi wetu, ndugu zetu katika imani, ndugu zetu Waislamu wa Msumbiji. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi vile vile kutoa shukrani za dhati kabisa kwenu nyinyi Waislamu wa Msumbiji, kuanzia viongozi wenu, mheshimiwa hapa meya wa wilaya hii ya Msumbiji, kwa kuiwakilisha serikali yenu ameungana nasi, na si kuungana tu, bali kutukubalia sisi kuingia katika nchi yenu, bali hata kutupa ruhusa na kibali cha kuweza kukutana nanyi kwa niaba ya serikali yenu, na si hivyo tu, na kuimarisha kabisa ulinzi wa eneo hili. Napenda kusema ya kuwa kwa niaba ya wenzangu kama Waislamu wenzenu na kama Watanzania, tunaomba tuwashukuru nyie pamoja na serikali yenu kwa ujumla. Vile vile nina furaha kukuta leo kiongozi wa serikali kutuandalia sisi zawadi, tena ni zawadi ya kimataifa, zawadi isiyokuwa na kifani, zawadi yenye thamani duniani kuliko zawadi zote, kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Kupitia katika hadhara hii napenda kuambia viongozi wa kiserikali wa Kitanzania, hasa wa Kiislamu, waige kutoka kwa wenzao hawa. Mkuu wa wilaya ya Mocímboa ilikuwa aje, amepata dharura za kiserikali, wanakubali kuacha majukumu yao ya kiserikali kuungana nasi. Hii inaonyesha Mocímboa pamoja na Msumbiji kuna neema kubwa sana, kukuta viongozi wa serikali kuwaunga mkono viongozi wa kidini. Allah aidumishe neema hii kwenu, akupeni utulivu na amani ya hali ya juu na upendo baina yenu, ili muweze kumcha Mola wenu. Baada ya kusema hayo, nipende kutoa shukrani kwa Sheikh Ahmad ambaye ni shekhe takriban wa wilaya mbalimbali, akishirikiana na Sheikh Qasim ambaye ni shekhe wa wilaya hii ya Mocímboa, pamoja na jopo la mashekhe ambao wameipamba hadhara hii katika jukwaa kuu kabisa kwa kutupokea kabla ya wilaya hii ya Mocímboa takriban zaidi ya kilomita 150 katikati ya pori kutupokea. Si wao tu, pamoja na nyinyi Waislamu. Wallahi mimi siamini, wallahi mimi nadhani nimelala, niko ndani ya ndoto. Nyuso hizi tukufu zilizo mbele yangu naona kama si live, nahisi naota usingizi wa saa 10 usiku. Sikutegemea kama tunapendwa kiasi hichi hapa Msumbiji. Hatukutegemea kama tungepokelewa kwa mapokezi makubwa kama haya. Tumejaliwa kwa kuwa sisi ni watumishi wa Allah, Wana wa da'wa, wahadhiri wa Kiislamu, tumejaaliwa kutembea nchi mbalimbali katika East Africa hii, Rwanda, Burundi, Kenya na nchi mbalimbali, na ikiwemo na Tanzania. Tumejaliwa kufika hadi Dubai kwa ajili ya da'wa, tumejaliwa kufika hadi Omani kwa ajili ya da'wa. Popote tunapopita, mimi na wenzangu huwa tunashangaa, tunasema ama hakika Waislamu wa nchi hii au Waislamu wa jiji hili wamewazidi kwa upendo, kwa maandalizi, kwa kuitika Waislamu wenzao ambao tumepata kuwatembelea. Naomba niseme kwa ufasaha, kwa kinywa kipana, na niape kwa utukufu wa Allah, niseme wallahi sijapata kuenda kidawa nje ya Tanzania na hata ndani ya Tanzania kupata mapokezi kama haya, jambo ambalo limenipa faraja mimi na wenzangu. Hadi kufikia jana hamkuniona tu, ilikuwa ni giza, kutokwa na machozi. Naomba niwaahidi, kila tutakapopata fursa tutakuwa wenye kuwatembelea, na hii sio msafara wa mwisho insha Allah. Ndugu zangu Waislamu wa Msumbiji, hivi sasa nichukue fursa hii kuwafikishia ujumbe ambao kama ni ujumbe wangu wa kwanza ambao nimeuandaa kama zawadi kwa ajili yenu nyinyi Waislamu wa Msumbiji. Ni aya ya 102 hadi 103 katika sura ya 3 Alu Imran. Ni maagizo ya Allah kwa Waislamu. Ndiyo anwani ya muhadhara wa leo, maagizo ya Allah kwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza pahala mbalimbali ndani ya Qur'ani, ametuhusia pahala mbalimbali ndani ya Qur'ani, ametuelekeza pahala mbalimbali ndani ya Qur'ani, ametukataza mengi, ametuamrisha mengi, na hata kutunadi na kutuita ndani ya Qur'ani kwa wito, kwa kauli yake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mara 89 hadi 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Agizo hili ambalo Allah analitoa kwa Waislamu duniani kote, nami naiwasilisha kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenu nyinyi hivi leo. Allah subhanahu wa ta'ala anatunadi, anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ni wito wa Allah, ni amri za Allah.
Ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mpenzi wa Allah, yapokee kwa mikono miwili, hata ikiwezekana na hata kwa miguu miwili. Tega sikio, fungua kifua chako, pokea maagizo ya Mola wako, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Anakunadi, anakuita, huna budi ya kuitikia na kuitika wito wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi walioamini humu ndani? Walioamini mkono juu. Allahu akbar, takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah anatunadi sasa, pokeeni na teremsheni mikono. Anasema enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, tena haqqa tuqatih, mcheni Allah ukweli wa kumcha, muogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msiwe tayari, msikubali kabisa kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ni wito wa Allah na agizo ya Allah. Anatutaka tumwogope, anatutaka tumche, anatutaka tumheshimu, anatutaka tumtii, kama alivyosema katika sura nyingine na aya nyingine, wayuhadhirukumullahu nafsah. Allah anawatahadharisha jamani, msije mkamuudhi, anawatahadharisha msije mkamkosea na kumkera. Mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Mashekhe waliotangulia walijaribu kueleza ucha Mungu maana yake ni nini, lakini moja katika maana halisi ya ucha Mungu, an yaraka Allahu fima amarak wa an la yaraka fima nahak. Ucha Mungu maana yake daima Allah akuone katika hali na katika mazingira ambayo yeye amekuamrisha na anaridhika nayo, na Allah asikuone katika hali na mazingira asiyoridhika nayo. Hii ni ucha Mungu. Allah akikuona ukiwa baa unakunywa pombe, ujue hakika haridhiki na ile picha ambayo anaiona kwako. Allah akikuona usiku wa manane unafanya zinaa, kumbuka ya kuwa haridhii hali ile na haupo katika kumcha pale. Akikuona katika hadhara kama hii leo, Waislamu wa Msumbiji na Mocímboa mmependezesha uwanja huu. Leo hakuna mkutano wa siasa hapa. Leo hakuna Manchester United. Hamjakusanyika leo kwa ajili ya kumuona Messi. Hamjakusanyika hapa kwa ajili ya kumuona Ronaldo, Ronaldinho, Figo na Maini. Hamjaja nyinyi kuwaona hao. Hamjaja leo kwa ajili ya mziki wala tarabu, mmekuja kwa ajili ya Allah. Hali hii ndio inamridhisha Allah. Anafurahi Allah akiwatazama mkiwa katika mazingira na hali ambayo anaridhika nayo, kama alivyotukusanya katika viwanja hivi leo. Namuomba kwa utukufu wake na rehma zake, siku ya Kiyama tukusanye peponi pamoja na Mtume Muhammad.
Mcheni Allah ukweli wa kumcha, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Tathmini inaonyesha hatumwogopi Allah kama tunavyoogopa wanadamu wenzetu. Mwanadamu unatakiwa kumheshimu kwa umri wake, kwa uwezo wake, kwa elimu yake, kwa cheo chake, na si kumwogopa. Anayetakiwa kuogopa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tathmini inaonyesha leo mmoja wetu akiwa ndani ya maasi, mfano 8 usiku yupo katika maasi, akisikia sauti ya Sheikh Ahmad anapita au Sheikh Qasim anapita au mashekhe, basi pale roho inadunda, shekhe kaniona nini? Basi unatakiwa na roho idunde na upatwe na hofu, hata ikiwezekana presha ipande au ishuke. Ikiwa unafanya jambo baya ukakumbuka ya kuwa Allah anakuona live na huwezi kujificha mbele yake. Ucha Mungu ndugu zangu ni wasia wa Allah kwa mitume na manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad. Allah anasema ndani ya Qur'ani, walaqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyakum, mitume wanasemeshwa, hakika tuliwapa wasia wale waliokuwa kabla yenu, umma zilizopita, mitume wenzenu waliopita wanaambiwa mitume, nanyi pia tunakuhusieni anittaqullaha, jamani muogopeni Mola wenu. Ucha Mungu ndio siri ya mafanikio ya maendeleo. Jamii yoyote inayomtambua Allah na kumwogopa na kumtii, hakika ya Allah anakuwa karibu nao. Sikiliza Allah anasemaje, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, tambueni, eleweni, jueni wazi kabisa ya kuwa Allah yuko pamoja na wale wenye kumwogopa. Ndani ya Qur'ani Allah anasema anawapenda wale wanaomwogopa. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika ya Allah anawapenda wale wenye kumcha na kumwogopa. Ikiwa maisha yako ni magumu, mambo yako ni magumu, kaa kitako, utafakari wapi umemkosea Allah, pengine unamkera Allah, pengine unamudhi Allah, pengine humogopi Allah. Na ikiwa utamcha Allah, kila kitu chako kitakuwa chepesi katika dunia hii. Katika suratu At-Talaq Allah anasema katika aya zilizo maarufu kabisa, anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumwogopa Allah kamcha Allah, Allah humpa pa kutokea kila atakapopata matatizo, atampa faraja kila atakapokumbwa na madhiki mbalimbali. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku kwa njia ambayo hakuitegemea hata kidogo. Anayemcha Allah, Allah atafanya mambo yake kuwa mepesi. Katika sura hiyo hiyo At-Talaq Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumcha Allah, mwenye kumwogopa Allah, Allah humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Ukifuata aya mbili zilizofuata, ukitazama aya mbili zilizofuata baada ya aya hii, anatoa tena faraja nyingine kwa wacha Mungu, anasema na anawasamehe na kuwafutia madhambi yao yote. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra, na mwenye kumwogopa Allah atamfutia madhambi yako yote, na atamlipa malipo yaliyo mazito kabisa. Kwa hiyo ni agizo la kwanza na ni wito wa kwanza wa Allah kwenu nyinyi ambao mmenyanyua mikono yote leo mkasema sisi ndiyo tuliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wala msikubali kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Hongereni ndugu zangu mliojaa humu kwa Uislamu. Hongereni nyinyi kuwa Waislamu. Katika viumbe wako wanaoabudia jua, ikishazama magharibu Mungu ameshaondoka, akiwa na shida Mungu hayupo. Katika viumbe wako wanaoabudu mwezi, mwezi usiku ukiondoka ukaingia mchana, Mungu na yeye kaingia mitini, haonekani. Wakiwa na matatizo hakuna wa kuwasaidia. Katika viumbe wako ambao wanaabudia ng'ombe, ng'ombe ambaye mimi na wewe ndio kitoweo chetu na chakula chetu, ili mradi kwamba kila mtu anaabudu anachokijua, lakini nyinyi mnamwabudu Mungu mmoja ambaye hajazaa, hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Qul huwa Allahu ahad, sema ya kwamba Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah ndio mwenye kukusudiwa. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wa kitu chochote. Ndiyo itikadi ya Uislamu. Hadhihi hiya aqidatuna, hii ndiyo aqida yetu na wito wetu kwa ulimwengu mzima, kumwabudu aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo, aliyoitandaza ardhi hii akaifanya kuwa kama carpet au zulia. Hongereni kwa neema hii ya Uislamu, na msikubali kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Hakuna neema kama mtu kufa hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Walidhalika wakasema baadhi ya maulama, yaqulu ba'du ahli alilmi akbaru ni'matin an'amaha alaina Allah, akbaru ni'matin an'amaha alaina hiya ni'matu alislam wal iman. Neema kuu ya Allah kwa Waislamu duniani ni kile kitendo cha kuwateua na kuwaongoza na kuwaongoa wakao wao Waislamu wenye imani. Kile kitendo cha sisi kuwa Waislamu, hii ni neema kubwa. Kile kitendo cha sisi kuwa wafuasi wa Qur'ani, hii ni neema kubwa. Kile kitendo cha sisi kuwa wafuasi wa raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Nini maana ya Uislamu? Uislamu ni unyenyekevu, ni kujikabidhi, kujisalimisha kwa Allah. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya upole. Uislamu ni dini ya ukweli. Uislamu ni dini ya tabia njema. Uislamu unatutaka sisi, acha wanadamu, hata wanyama kuishi nao kwa huruma na kwa tabia na kwa namna iliyo nzuri. Anatufahamisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yuko mwanamke ambaye aliwahi kuadhibiwa na kuingizwa motoni kwa sababu tu ya kumadhibu mnyama paka. Angalia hii dini isiyojua kubabaisha, dini iliyokamilika, dini isiyokuwa na kasoro. Alislamu huwa dinu al-anbiya, ni dini ya manabii na mitume. Mtume anasema dakhalat imra'atun an-nara fi hirra, aliwahi kuingizwa motoni mwanamke mmoja kwa ajili ya paka. Kwa nini? Habasatha, alimfungia ndani paka yule. La hiya at'amatha, hakumwachia chakula cha akiba. Wala hiya tarakat, ambayo inajua hata ukimkosea paka utakuja kuhukumiwa na kuadhibiwa na kulipizwa.
Itakuwaje ukimkosea Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako? Katika Sahihu al-Bukhari Mtume anasema mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni muhuni, alikuwa kwa kwetu tunasema alikuwa ni kahaba, si hakuwa mstaarabu, hakuwa mtakatifu, ana sababu zote za kwenda motoni, lakini Allah akamsamehe makosa yake na kumwingiza peponi. Siku moja baada ya kumwona mnyama mbwa anahaha, anatafuta maji, anataka kufa kwa kiu, yeye akavua kiatu chake akammiminia maji, akampa yule mnyama mbwa, mbwa akanywa maji mpaka kashiba. Kwa kumtendea uwema mbwa tu alisamehewa madhambi yote na kuingizwa peponi. Akasema Mtume wetu, irhamul hayawana fa innahum la yantiqun, au kama jaa. Jamani, wahurumieni wanyama kwa sababu hawajui kuongea. Hivyo basi ukimwona paka au mbwa, habari ya kumkimbiza na jiwe au mawe unamfurumusha, uache, utapata dhambi. Yule ni mnyama, haja kukosea chochote. Sasa ikiwa mnyama tunaambiwa usimchokoze, usimdhuru, usimfanye chochote, itakuwaje kuishi na wale wasiokuwa Waislamu? Tuishi nao kwa wema, tuwaonyeshe hii ni dini ya Mtume Muhammad. Tuishi nao kwa tabia njema. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hajakukatazeni kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema pindi tu ikiwa na wao wanaishi na nyinyi kwa wema. Hawajakuonyesheni wadui, hawajakufanyeni ubaya, hawajawatoa katika majumba yenu, hawawapigi vita. Basi Allah anasema muishi nao kwa wema na muwatendee uadilifu. Waislamu, nitumie fursa hii kukuambieni ya kuwa jaribuni kwa tabia zenu njema, jaribuni kuwalingania wasiokuwa Waislamu na wao waje kwa Mtume Muhammad. Waweza kumfanya mtu akaupenda Uislamu na akasilimu bila kuongea naye, kwa tabia yako njema tu. Ukiamka asubuhi, jirani yako, jirani, habari za asubuhi, si ndio? Jirani kadha wa kadha, hamjambo, tudube tudube. Sio unamuona si Muislamu asema humsalimii, huyu ni kafiri. Sawa, ni kafiri, tunawataka na wao waingie kwenye Uislamu. Kaumwa, nenda ndani kampe pole. Kafiwa, nenda kampe pole. Atakaa atasema hii dini gani? Mbona hawa ni wastaarabu? Mbona hawa wana tabia nzuri? Ngoja nisome dini yao. Lakini ukiwa wewe muhuni, mzinifu, mtu wa pombe, mdokozi, mwizi, mpiga kabali. Kabali hapa zipo? Yaani unakaba mtu usiku unanyang'anya hela yake. Unaitwa Uthman, unaitwa Hassan, unaitwa Hussein.
Takbir!
Watu wataona mbona Waislamu kila sehemu kuna fujo, waliokamatwa wengi Waislamu. Tunadhalilisha Uislamu, tunatia aibu Uislamu. Tuwe mfano wa kuigwa duniani. Wako watu katika wale wasiokuwa Waislamu wana akili. Kwa tabia zetu tu tulivyo tu wanaweza wakasilimu na wakatupenda. Ndugu zangu Waislamu, ni agizo la kwanza la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia tumuogope, ukweli wa kumwogopa, tumche, ukweli wa kumcha, na tusikubali kufa isipokuwa sisi ni Waislamu. Ama agizo la pili, Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni jamani nyote kwa pamoja na dini ya Allah na kamba ya Allah na kitabu cha Allah Qur'ani, Na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala tafarraqu, wala msifarakiane. Ni amri na hapo hapo kuna katazo. Amri, Allah anatoa amri tushikamane. Kwa nini? Mshikamano ndiyo siri ya mafanikio. Waswahili tunasema umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Mshikamane kama Waislamu, mshikamane kama watu wa Msumbiji na wenzenu ambao hata si katika Waislamu wenzenu, kwa ajili ya kulinda, kutunza, kuhifadhi mazingira yenu na nchi yenu kwa ujumla na watu wenu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina alikuta kabila mbili za Kiarabu, kabila kubwa kabisa, hawana mshikamano, hawana maelewano, wao kwa wao ni magomvi. Dunia nzima walishindwa kuwapatanisha. Wakubwa wote wa dunia, machifu, wafalme, viongozi mbalimbali wameshindwa kuwapatanisha. Walikuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe, vita vya kikabila, hawapatani. Aliyefanikiwa kuwapatanisha ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Laiti ungelitoa vyote vilivyomo ndani ya ardhi kwa wapa kama zawadi ili wapatane, usingeweza kuunganisha baina ya nyoyo zao, lakini Allah ndiye aliyounganisha baina yao. Ukikuta sehemu umma tuko pamoja, nyoyo zetu zinatofautiana. Huyu anatamani mwenzake leo afe, huyu anatamani mwenzake leo apate matatizo. Nyoyo zao hazijaungana, mahaba hakuna, mapenzi hakuna, huruma baina yetu hakuna. Huu ni msiba mkubwa, na umma huu ni umma uliofeli kabisa. Faraka Waislamu ni gonjwa ambalo limeenea kwa Waislamu wote duniani. Hakuna nchi ambayo duniani Waislamu wote ambayo hakuna gonjwa hili la faraka. Na siku tukiamua kila mmoja akamtanguliza mwenzake, kampenda mwenzake kuliko nafsi yake, hiyo siku ndio tutakaoweza sisi Waislamu kufanikiwa na hata kusababisha dunia nzima kuwa Waislamu, na sisi ndio tutakuwa taifa la kwanza duniani inayoongoza kwa kila kitu. Faraka si tabia za Kiislamu, ni tabia za kishirikina. Sikiliza vizuri, kama kuna mtu ambaye kazi yake hapendi umoja, ni faraka tu, ikhtilafu tu, ajue kwamba huyo ni mshirikina. Allah anasema hivyo katika suratu Ar-Rum, anatuambia wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala takunu minal mushrikin, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Akina nani? Akina nani hao? Sifa zao ni zipi? Ishara zao ni zipi? Alama zao ni zipi? Minalladhina farraqu dinahum wa kanu shia, washirikina ambao wamefarakanisha dini yao na watu wao wakawa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia maslahi yake na kuwatakia kila la shari kundi la pili. Allah anasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msipingane Msifarakiane, msitofautiane, kwa sababu itakuwa ni sababu ya nguvu yenu kupotea. Ndugu zangu Waislamu, anaambiwa Allah ndani ya suratu Al-An'am, na Allah anaambiwa Mtume Muhammad na Allah ya kwamba wanaopenda faraka hauna udugu nao, wewe si katika wao, usiwajue wasikujue. Pale aliposema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, hakika wale waliofarakanisha dini yao na watu wao wakawa makundi makundi, madhehebu kwa madhehebu, wewe Muhammad si katika wao. Ni gonjwa baya sana hili, ndio iliyoturudisha nyuma Waislamu duniani. Na ukiangalia mashekhe, haya mambo ambayo pengine yapelekea faraka baina yetu ni umurun far'iyya, ni mambo madogo madogo kweli kweli, ni mambo ya kifiqhi na sio mambo ya kiusul, mambo madogo madogo tu. Yapi? Kamkuta mwenzake anaswali, kafunga swala tumboni, basi hamtaki. Vipi? Si mwenzangu huyu, anafungia tumboni. Kamkuta mwenzake kafungia swala kifuani, anasema mwenzetu si mwenzetu. Si mwenzenu vipi? Si Muislamu huyo? Ah, si unaona kafunga hapa, sisi tunafungaga hapa. Au labda ndo kaacha kabisa, hafungi, sio mwenzetu. Haya ndio mambo ambayo yameturudisha nyuma kwelikweli Waislamu wa zama hizi. Ndugu zangu Waislamu, katika zama za masahaba Sayyiduna Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan sahabiyun jalil min sahabati Muhammad, rajulun takharraja min jami'atin kana Muhammadun qaidaha wa kana Muhammadun muallimaha wa kana Muhammadun murabbiyaha wa murshidaha. Uthman ibn Affan amesoma university ya Mtume Muhammad. Ni mwanaume pekee duniani ambaye kaoa watoto wawili wa Mtume katika mitume. Tena mtume mwenyewe ni yule mtume raisi wa manabii na mitume, Imamul Anbiyai wal Mursalina Muhammad. Mtume alimwozesha binti yake mmoja, alikaa naye muda mfupi, yule binti akafariki, akampa tena mwingine. Mimi na wewe tunaweza? Umempa binti kaoa, alafu bahati mbaya baada ya muda Mungu kamchukua, utampa mwingine hata kama yuko hajaolewa, utasema hii itakuwa nuksi, atakufa tena huyu. Mtume akampa binti wa pili, akakaa naye akafa tena. Haungesemaje huyu mchawi ni anaua? Anamwambia Uthman, angelikuwepo binti mwingine hajaolewa katika binti zangu, la zawajnakaha ya Uthmanu, ningekuozesha angekuwepo mwingine. Bahati mbaya wamekwisha wote, wameolewa. Katika ukhalifa wake, katika zama zake, alipokwenda hija Makkah, alipofika katika viwanja vya Mina, vya Arafa, sunna ya Mtume inaonyesha sala za raka nne kupunguzwa, zipunguzwe. Ukienda hija, katika viwanja vya hija kuna maeneo unatakiwa kupunguza swala. Swala zenyewe ni za rakaa nne tu, yani adhuhuri na alasiri na sala ya isha. Hata ukhalifa wa Sayyiduna Abu Bakar alipunguza vile vile wakati wa hija, Umar alipunguza vile vile. Sasa walikufa wote, Mtume alishafariki, Abu Bakar alishafariki, Umar alishafariki, Uthman kama khalifa watatu, Yeye ndio mtawala na kiongozi wa Waislamu, akaenda hija. Alipofika katika viwanja vya hija, ilitakiwa na yeye sala za raka nne nne afanyeje? Apunguze, kama ilivyo maelekezo na mafundisho na sunna ya Mtume. Hakufanya hivyo, aliwaswalisha watu rakaa nne nne. Akatokea sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, akapinga, akasema hii sunna ma hakadha thabatat, haikuthibiti kwa Mtume. Tuliswali na Mtume hapa alipokuja hija alipunguza sala za raka nne. Hal kadhalika Sayyiduna Abu Bakar alipunguza, Sayyiduna Umar alipunguza. Kwa nini wewe unawakhalif, unakwenda kinyume na wao? Kwa nini usiwafate, usiwaige? Lakini swala ikakimiwa, swala ikakimiwa. Sayyiduna Uthman ibn Affan kama kawaida yake hakumsikiliza, aliswalisha rakaa nne. Abdullah ibn Mas'ud alifanya nini? Alikataa kuswali kwa sababu swala anayowaswalisha si sunna, ni bid'a. Hapana, ndio alikaa safu ya kwanza akaswali na yeye rakaa nne. Alipomaliza kuswali wakamwambia, atunkiru alaihi wa tusalli khalfa, vipi umepinga anavyofanya sio sahihi, alafu wewe ndo wa kwanza unamfuata? Kwa nini umemfuata na wewe unajua anakosea, sio sahihi? Ametamka neno, Waislamu wote tukiondoka na neno hili peke yake tu tutafanikiwa insha Allah. Anasema alkhilafu sharrun, alkhilafu sharrun. Anasema inabidi tu niswali naye. Kwa nini? Kama nitatofautiana naye tayari nitakata Waislamu pande mbili, tayari nitakuwa nimeleta faraka msikitini, tayari nitakuwa nimeleta ikhtilafu kubwa. Na ikhilafu au ikhtilafu siku zote haina kheri bali na shari tu. Leo wewe waweza kwenda msikiti watu wanakunuti alfajiri. Nakupeni mfano, mimi naamini haya mambo hata hapa yapo, ni kila sehemu, hata Maka na Madina sasa hivi yapo. Mtume sikashaondoka, masahaba wameondoka, imani zimeshuka, tunagombana kwa vitu vidogo sana. Ndio imamu anakusalisha Allahumma hdina fi man hadait. Kuna baadhi wako hivi. Kwa nini? Yeye hakubali kunuti. Sawa, una ushahidi wako, si tatizo. Maadama unaswali nyuma yake, msilete faraka, itika amin. Ukiswali peke yako usikunuti. Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu kawekwa hapo mbele kutuswalisha sisi kwa sababu gani? Afatwe. Sasa wewe, yeye anaomba dua, wewe umefunga swala, unamfuata, umemkhalifu, unakwenda kinyume. Nikupeni mfano mmoja Waislamu wa Mocímboa na Waislamu wa Msumbiji kwa ujumla. Sikizeni vizuri sana. Maimamu wetu wanne wale maarufu wakubwa ambao wana madhehebu yao ni makubwa na yameenea. Imamu wa kwanza anaitwa Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Imamu wa pili anaitwa Imamu Malik, na imamu wa tatu anaitwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, na imamu wa nne anaitwa Ahmad ibn Hanbal. Ni maimamu wanne, si ndio? Na haya madhehebu maimamu wanne hawa ndio wamepata wafuasi na ndio wanaofuatwa sehemu nyingi sana. Tuko pamoja Waislamu eh? Imam Ahmad ibn Hanbal kwa research yake na usomi wake kama mtu wa hadithi, alikuwa ni mtu wa hadithi, yani muhaddith alikuwa, fani yake ilikuwa ni hadithi.
Alikuwa hakubali kunuti alfajiri kuwa ni sunna. Ana hadithi anazozitegemea ambazo zinaonyesha Mtume alikunuti mwezi mmoja tu akaacha. Ile iliyosema hakuacha kunuti mpaka anafariki, wametafsiri kunuti haikukusudiwa Allahumma hadina, imekusudiwa kisimamo kirefu. Wengine wakatafsiri kwamba hadithi hiyo ni dhaifu wa kadha wa kadha. Lakini mahallu shahid, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ndiye imamu ambaye hakubali kunuti alfajiri, na Al-Imamu Ash-Shafi'i ndiyo imamu anayekubali kunuti alfajiri. Sikizeni vizuri sana. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Shafi'i ni mwalimu wake. Fiqhi, ilmu ya fiqhi kachukua na kasomeshwa na Al-Imamu Shafi'i. Ama wanawachuoni waliomsomesha fani ya hadithi ni zaidi ya 100,000 na kadhaa. Ama fiqhi wako waliosema imamu wake mkubwa wa fiqhi ni Shafi'i, ni mwalimu wake. Siku moja alimtembelea mwalimu wake Ahmad ibn Hanbal, anamtembelea Imam Shafi'i kwenye kijiji chake, akalala nyumbani kwake. Wakaamka alfajiri kwenda kuswali msikitini. Msikiti ule unaongozwa na nani? Imam Shafi'i. Nadhani mko pamoja na mimi sasa. Kama mgeni, Imam Shafi'i alimpa heshima aswalishe yule, japo ni mwanafunzi wake, ni mkubwa kwake. Na huyu anayeswalisha kunuti kwake sio sunna wa Islam. Tuko pamoja eh? Akaingia kuswalisha. Rakaa ya pili, samia Allahu liman hamida, akaanza Allahumma hadina fi man hadait amin wa afina fi man afait amin, mpaka mwisho. Anaulizwa, umebadilisha msimamo, unakubali sasa kunut ni sunna? Asema hapana, na dalili zote kunuti ya Mtume alikunuti mwezi mmoja, sio kukunuti miaka yote. Sasa vipi hapa? Anasema Waislamu wa msikiti huu shekhe wao na imamu wao ndo huyu alivyowafundisha ni hivi. Mimi nikileta kingine kinyume na kile walichofundishwa na wanachokielewa itakuwa ni bakora msikitini. Hivi nikuulizeni swali moja mashekhe, niwaulize mashekhe kwenye jukwaa kubwa hapa. Katika sisi yuko mtu ambaye anapenda dini, ana ucha Mungu, ana uchungu na Uislamu kuliko Imam Ahmad bin Hanbal? Na anajua kunuti alfajiri ni bid'a wala sio sunna. Lakini kakunuti pale kwa sababu gani? Kunuti hata kama ni sunna, lakini umoja wa Waislamu ni faradhi. Faradhi, sunna na faradhi, ipi inatakiwa kutangulizwa? Faradhi. Yani ikiwa unajua umma utapigana hapa, faraka, chuki, uhasama miaka na miaka, kwa hili tu tumia hikma wewe fanya. Takbir! Kwa nini? Uthman ibn Affan na Abdullah ibn Mas'ud wanafunzi wa Mtume. Laiti Abdullah ibn Mas'ud angesema mimi si swali raka nne, Mtume hakuswali bwana, swali peke yako. Na yeye akaenda kando msikitini upande wa pili, Allahu akbar peke yake, na yeye huku wala dhalin amin, huku wala dhalin amin, msikiti mmoja. Inafaa? Haifai. Inatokea kwetu Tanzania, imesha kutokea imamu wa mbele anaswalisha na imamu mwingine naye anaswalisha, huku ana kundi na huyu ana kundi. Hivi Mtume angelikuwepo angewafanyaje? Angewachapa bakora wote wale. Hawatumii hikma. Ni mambo ambayo tunaweza tukakaa mezani tukaeleweshana. Jamani, lazima tuchunge umoja, tuangalie alwahda, i'tisam, umoja. Imamu Shafi'i na yeye katika kusoma kwake alisikia habari ya Imamu Abu Hanifa, hakupata kumuona. Alikwenda Baghdad, miongoni mwa nchi alizokwenda kutafuta ilmu ni Iraq, Baghdad. Kanat tusamma fi hiniha asimatu alilmi wal ulama, ilikuwa ikiitwa mji mkuu wa ilmu na maulama, Baghdad. Shafi'i alikwenda Baghdad, akaenda kuswali katika msikiti wa Imamu Abu Hanifa, na Abu Hanifa naye alikuwa hakubali kunuti. Ama Malik anasema ukikunuti sawa, usipokunuti sawa. Ahmad anasema si sawa, Shafi'i anasema ni sawa, Abu Hanifa anasema si sawa. Ni mambo tukae tuyasome, tuangalie kwa hikma na busara. Alipofika pale Baghdad, Imamu Shafi'i Wanafunzi wa Abu Hanifa, Abu Hanifa alishafariki, hakumuona. Wakampokea, wakampa heshima na yeye vile vile, wakampa sehemu ya kufikia. Kesho yake baada kuja msikitini pale mimbar na mihrabi ya Abu Hanifa, akasukumwa Shafi'i kuswalisha alfajiri. Dhehebu lake alfajiri kuna nini? Kuna kunuti. Amejua dhehebu la Abu Hanifa kunuti hapa hakuna. Angesema Allahumma hdina fi man hadait, si angewashangaza? Angesema oho, anatuletea mambo yake sasa huyu, si ndio jamani? Lakini hakukunuti. Akaulizwa, ghayarta ra'yak, vipi msimamo wako umebadilisha? Tunavyokusoma tunavyokujua imam, wewe unaona kunuti ni sunna ya alfajiri. Anasema hapana, ta'dhiman wa ikraman li sahibi hadha almakan, nimefanya hivi kwa kumuheshimu imamu wa msikiti huu ambaye ameshafariki Abu Hanifa. Sasa basi, usipokunuti swala yako alfajiri ni sahihi, haina maana kwamba ukiacha kukunuti basi ndo swala hakuna. Sitaki mimi kusema kwamba kauli yenye nguvu ni ipi, mada yangu itakuwa haina maana na hichi ninachokilingania itakuwa haina maana. Anasema naheshimu mawazo na rai ya Imam Abu Hanifa ambaye msikiti huu ni wa kwake, japo ameshafariki. Najua hawa wote kunuti hawataki, sitopitisha kunuti mimi. Haya, sisi angalia zama hizi tunaitana kwa majina, tumejigawanya, wamegawanywa umma, huyu Sunni, huyu Ansaru Sunni. Haya, nini tofauti yake? Nini tofauti ya Sunni na Ansaru Sunni? Nini tofauti yake? Sunni mfuasi, mpenzi, mwenye kuenzi na mwenye kufata sunna za Mtume. Ansaru Sunni mpenzi, mfuasi, mwenye kuenzi na mwenye kunusuru sunna za Mtume. Si kitu kimoja hawa? Kwa nini mnataka kutofautisha jamani? Kwa nini majina kila siku, umma kila moja na jina lake? Tutafika? Safari ni ndefu ndugu zangu. Wasiokuwa Waislamu ni wengi sana, watu wanapotea. Ifike sehemu tuwalinganie basi hata wanaoswali na wasioswali. Tathmini inaonyesha wasioswali ni wachache, ni wasioswali ni wengi, wanaoswali ni wachache. Sawa, tuko pamoja Waislamu eh? Leo wakati wa kuswali tu imamu akisema istawu, mguu kwa mguu, bega kwa bega, ukimgusa tu mwenzako anasogea. Una ukimwi utamwambukiza, una ukoma utamwambukiza ugonjwa. Ni mtihani wa Uislamu. Angalia maswahaba wa Mtume namna walivyopendana, namna walivyoshikamana. Nikupeni hadithi ya Mtume iliyokuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, hadithi iliyotokana na imamu mwanafunzi mkubwa wa bwana Mtume Muhammad Anas ibn Malik. Anasema bainama nahnu julus inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku tulikaa mbele ya Mtume hivi tunasoma, tunamsikiliza Mtume anatupa nasaha. Ghafla Mtume akanyamaza, alafu akawaambia watu wote waliohudhuria, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, nani anataka kumjua mtu wa peponi? Masahaba kila mtu anataka kumjua mtu wa peponi. Akasema kuna mtu sasa hivi ataingia katika mlango huu wa msikiti, huyo ni mtu wa peponi. Lazima kila mtu akili yako na macho yako itakuwa wapi? Kwenye mlango, ujue nani huyu jamaa, mashaallah ana bahati. Masahaba wote wanaangalia mlango. Kuingia kaingia sahaba mmoja mnyonge, dhaifu, rajul min al-ansar, katika masahaba wa Madina. Tantafitu ma'u alwudu'i min lihyatihi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad wada'a alayhi ala shimali, amekamata viatu vyake kwa mkono wa kushoto. Kaingia msikitini kaweka pembeni viatu vyake. Hakujua kama Mtume alisema angalieni sasa hivi ataingia mlangoni mtu wa peponi. Hakujua, hakuna aliyomwambia, hakuhisi kama kuna kitu kimesemwa au kimetokea. Akaswali tahiyatul masjid. Baada ya kumaliza akasogea na yeye akajiunga na darsa ya Mtume, akawa anasikiliza. Masahaba wote mashaallah, jamaa na bahati bwana.
Mtume kasema anaingia mtu wa peponi, kaingia huyu jamaa. Kesho yake darsa ikarudi tena na Mtume anaendelea kufundisha. Imefika sehemu akasimama tena Mtume akastop, akasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya pili tena, angalieni mlango huu, wa kwanza kuingia ni mtu wa peponi. Kila mtu anatamani, bora ni mimi ningechelewa, ningekuwa mimi ndo naingia. Ukikaa safu ya kwanza Abu Bakar, Umar, al-khulafa ar-rashidun, al-ashara al-mubashshara bil janna, masahaba wakubwa kabisa wale wako mbele. Wakasema ngoja leo tena tuangalie nani huyu anayoingia tena leo. Fa idha nafsu ar-rajul wa fi nafsi al-hay'a, kuangalia ni yule yule wa jana na yuko vile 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 vile. Maji yanachuruzika, katoka kuchukua udhu, kashika viatu kwa mkono kushoto, kaweka, kaswali, hajui, watu hawamwambii kitu, kimya. Siku ya tatu tena, ndugu zangu, siku ya tatu tena Mtume kasomesha, Mtume anapata wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad anapewa ufunuo, anapewa wahi. Akasimama tena siku ya tatu akasema leo tena kwa mara ya tatu tena ataingia mtu wa peponi, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Kila mtu aya, kwa nini mimi kila siku? Mtu anatamani achelewe sasa, wakati kuwahi ndio bora. Kufika kesho yake, fa idha nafsu rajul wa fi nafsi alhay'a, ni yule yule tena. Haya, hebu angalieni huyu anafanya kazi gani? Hakuna kwanza aliyekwenda kumwambia amigo, wewe safi sana. Hakuna aliyomwambia bana wewe, mashaallah. Siku ya kwanza Mtume kasema hivi, wewe umeingia. Siku ya pili Mtume kasema hivi, wewe umeingia. Siku ya tatu Mtume kasema hivi, wewe umeingia. Hakuna aliyomwambia, kila mtu kanyamaza. Masahaba hata kusema kumwambia mtu jambo kama hilo anahisi atapata dhambi, wananyamaza. Ulimi walikuwa wanachunga. Sisi kwetu kule Dar es Salaam, Dar es Salaam mnapafahamu eh? Niliwahi kwenda sehemu katika da'wa, baadhi ya watoto walikuwa hawaamini kama mimi ndio Nuruddin Kishki. Nikawaambia basi ili muamini ndio mimi, nifanye nini ili muamini? Wawili. Mmoja akasema nataka useme alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Nikasema, kafurahi. Wa pili kasema nataka Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Sasa naamini hata baadhi ya watoto washajua sasa mimi ndio Nurdeen Kishki, si ndio jamani eh? Sasa baadhi sisi tunasemaga kwa mfano ndio kuna habari kama hiyo, unamfuata mwenzako unamwambia nina habari nzuri sana, najua utafurahi sana, lakini kwanza sijala chakula, twende ukanunulie chakula, au nataka zege. Zege mnajua, chipsi, mayai. Masahaba wamenyamaza, hakuna aliyekwenda kumwambia kitu. Jambo la kheri wanaogopa kumfikishia mwenzake. Katika sisi wako ambao akisikia kitu tu anatoka anakwenda kumwambia mwenzake, leo shekhe fulani na shekhe fulani, lakini usinitaje, usinitaje, angalia walikuwa wanasema hivi hivi, wanakutaja wewe. Moja katika sababu zinazofanya umma kufarakanika ni kuwepo baadhi yetu Mwenyezi Mungu awahidi ashabu namima, ambao anachukua maneno kwa huyu anapeleka kwa mwingine. Mkitaka kufaulu ndugu zangu wa Mocímboa na Msumbiji kwa ujumla, akikuletea mtu maneno mwambie hapana, kama we kweli mcha Mungu usingetaka kuniletea, kwa sababu ukishaniletea itakuwa fitna mimi na yule. Kwa nini unataka kutufitinisha? Sasa kama ni kweli, twende mkono kwa mkono mpaka kwake, alafu nasema useme mbele yake. Unajua atakujibu nini? Ah, nilikuwa nakutania tu bwana, oh, hata siri huna, hata kifua huna. Mimi sikwambii tena siku nyingine. Kumbe wewe bwana huna. Fatani huyo, fitna huyo. Akatokea sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Akawa anafikiria, sema huyu siku tatu Mtume anasema ataingia mlangoni mtu wa peponi, kaingia yeye. Siku ya pili yeye, siku ya tatu yeye. Huyu anafanya ibada gani? Nataka kumchunguza ili na mimi nimuige, nifanye kama yeye au hata zaidi ya yeye. Akamfuata, akamwambia, ndugu yangu, baba yangu amenifukuza nyumbani, sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kula. Kaapa kiapo cha yamini, kasema wallahi, kama unataka radhi yangu, sitaki kuona sura yako siku tatu. Talala wapi mimi? Sitaki kumuudhi mzazi, na Qur'ani inasema tuwaheshimu wazazi. Akamwambia inshallah hamna taabu, twende, utalala nyumbani kwangu. Hajagombana na baba wala babu, anataka tu apate nafasi, apate chansi, anamchunguza kwa kheri. Lakini sisi sasa hivi tunachunguzana, alafu tunakwenda kutiliana fitna, na Qur'an nasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Ni haramu kumfuatilia Muislamu ukamchunguza alafu unakwenda kumfadhihisha, kumtilia fitna apate matatizo, ni haramu. Wakafika nyumbani kwake, wakala chakula, wakalala. Usiku ilipofika qiyamul layl, salatu tahajjud, sala ya usiku, wakaamka, wakachukua wudhu, wanaswali sala za usiku. Yule mgeni kaswali pale mpaka adhana ya alfajiri, anaswali tu, sura kangapi anaswali tu. Yule mwenyeji, yule mtu wa peponi, yule aliyotangaziwa pepo, kaswali rakaa hizi mbili tu. Baada ya kutoa salamu, amestaghfir, kasabih kidogo, amelala. Yule anayemchunguza anasema vipi? Si mtu wa peponi anaswali rakaa mbili tu? Anasema haya, ngoja niangalie na kesho. Asubuhi akiamka, kila mmoja anakwenda kazini, usiku anakutana pale apate kulala kwake. Usiku wa pili tena wakaamka qiyamul layl. Yule mwenyeji ambaye nani atakuwa? Yule mtu wa peponi, yule aliyebashiriwa pepo na Mtume, akiswali rakaa mbili tu, yeye zake mbili tu. Yule mwingine anaswali rakaa 8 tahajjudi, witri 3, rakaa 11, sala ndefu sana. Asema Allah, siku mbili mfululizo mtu wa peponi mchovu na unapenda kulala tu kweli? Akasema ngoja niangalie tena siku ya tatu. Siku ya tatu ikaingia, ndio siku ambayo mkataba unaisha asubuhi kesho, lazima aondoke kwake, kwa sababu yeye kasema siku tatu tunaomba nilale kwako. Siku ya tatu vile vile wakiswali qiyamul layl, yule mtu wa peponi, yule mwenyeji kaswali rakaa mbili, labda kama anaongeza kitu, anaongeza kusoma Qur'ani labda au uradi, astaghfirullah, dua mbalimbali, analala. Anasema hatta kitu ahtaqira amalah, mpaka imefika sehemu nimeanza kudharau amali zake.
Usimdharau mtu kwa ile physical appearance yake. Ukimwona tu, mbona huyu anaonekana mchovu mchovu, anaweza kuwa mcha Mungu kuliko wewe na kitambi chako. Anaweza akawa mcha Mungu kuliko wewe na kiremba kikubwa kama hichi. Mcha Mungu huwa a'lamu biman ittaqa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msitakase nafsi zenu, msijisifusifu bwana. Allah anajua nani mcha Mungu kuliko wote. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la tudhlamuna fatila. Sasa bana, kesho asubuhi si lazima umshukuru eh? Si lazima umwambie asante, si ndio jamani? Akaambia, ndugu yangu bwana, asante sana kwa kunipokea siku tatu, lakini nataka nikwambie ukweli, wallahi sijagombana na baba yangu, wallahi nimekudanganya, nilikuwa nataka nikuchunguze siku tatu, labda usiku kuna mambo makubwa unafanya, ibada kubwa kubwa, ili niweze kukuiga na mimi nataka pepo. Kwa sababu gani? Unakumbuka darsa iliyopita Mtume anasema ataingia mtu wa peponi, umeingia wewe. Siku ya pili anaingia mtu wa peponi, unaingia wewe. Siku ya tatu anaingia mtu wa peponi, umeingia wewe. Nimepata wivu, nataka kuona unafanya nini na mimi nifanye niingie peponi. Sasa yule ndo anaanza kupata siri, ala, kumbe Mtume siku tatu anasema anaingia mtu wa peponi, naingia mimi. Haya, bichwa lake limefumuka. Unajua kufumuka bichwa? Kaona yeye mimi ndo mimi bwana. Alisema hivyo. Maanake wewe leo ukiambiwa jambo dogo tu hatari. Anaambiwa mtu wa peponi, Mtume kasema siku tatu. Alifanya nini? Yes! Alishangilia ki nani? Kifigo figo? Kimesimesi? Hakushangilia. Ingekuwa mtu mwingine unamkodi yule, unamwambia twende twende Sheikh njoo. Twende. Njoo waambie hawa Mtume alisema mimi mtu wa wapi? Mtu wa peponi. Ungejitangazia. Si ndio jamani? Akaanza kulia bwana. Badala ya kufurahi kaanza kulia bwana. Kalia kweli kweli. Unalia nini? Si unatakiwa ufurahi mtu wa peponi. Analia kwa sababu anajua yeye ana madhambi mengi, yeye ana mapungufu, yani muqassir fi haqqi Allah, yani Allah simridhishi inavyotakiwa, lakini subhanallah ananifanyia neema mimi ya kuniingiza peponi. Akamwambia ma huwa illa ma raaita, ndugu yangu, unataka kujua siri yangu eh? Sina chochote mimi cha ziada katika dini wala katika ibada. Wewe umenichunguza vizuri, umeniona vizuri, mimi ni mdhaifu sana, mimi ni mja dhaifu, sina chochote, nenda tu. Ingekuwa mimi au mwingine angesema, unajua bwana, sisi watu wakubwa, sisi ndo baada ya mitume, ndo mawalii wenyewe. Mimi naswali pale rakaa mbili na wewe, nimerudi chumbani nimeswali rakaa 300. Hajisifu kwa uongo bwana kabisa. Anasema nenda, mimi sina chochote, wewe mwenyewe umeniona na umenifaidi. Akaondoka. Alipofika mbali kidogo kama kule, akamwambia njoo njoo, rudi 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 rudi. Ma huwa illa ma raaita, sina kipya isipokuwa yale uliona upande wa ibada, isipokuwa mimi na tabia mbili, na ndio itakuwa mwisho wa muhadhara wangu. Tabia hizi mbili, tabia gani? Ghaira anni la ajidu fi nafsi ghishan li ahadin min almuslimin, Tabia yangu ya kwanza bana, nafsi yangu nyeupe kama maziwa, sina mimi chuki wala kifundo wala hikdi wala chochote kwa Waislamu wenzangu. Mimi moyo wangu mweupe, napenda Waislamu wote, simchukii Muislamu wenzangu, simfanyii khadaa Muislamu, simfanyii ghushi Muislamu, simtegei Muislamu mtego aingie ili apate matatizo. Kuna watu katika sisi akisikia fulani amegonga na gari anafurahi, afadhali, maana bwana kazidi sana yule bwana. Fulani anaumwa bwana, maskini kalazwa hospitali siku ya 5 leo amewekewa drip, moyoni anasema bora afe, bora afe tu. Akifa na utakufa, kila mtu atakufa, sio yeye tu, na unaweza kufa wewe kabla yake. Alafu jambo la pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu, mimi simhusudu mtu, simfanyie hasad kwa kheri ambayo amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa labda tabia zangu hizi mbili, moyo wangu ni mweupe kwa Waislamu. Nikisikia fulani ikaongeza mke wa pili, mimi nafurahi. Nikisikia fulani kajenga nyumba, mimi nafurahi, sisikii vibaya moyo wangu. Akamwambia Abdullah ibn Amr ibn As, hadhihi hiya allati balaghat bika wallati la nutiquha au kama jaa, kwamba sasa nimepata majibu, kilichokupelekea wewe kuwa mtukufu mtakatifu mtu wa peponi ni hii tabia yako mbili, moyo wako mweupe kwa Waislamu wenzako na hufanyi husda kwa Muislamu wenzako. Hii tabia wengi wetu tumeshindwa, anasema sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nihitimishe na hadithi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa Waislamu wa kweli, waumini wa kweli, katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, ni kama mwili mmoja. Mwili mmoja, kiungo kikiuma mwili mzima hukosa raha. Muislamu mmoja akipata matatizo kaumwa, mnatakiwa wote mkose raha. Kwa nini? Mwenzetu anaumwa maskini, mumwombee dua, ikiwezekana hata kumsaidia mumsaidie. Na hadithi ya mwisho Mtume anasema, innal mu'mina lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da, Waislamu kwa Waislamu wanatakiwa kuwa kama mwili mmoja iliyoshikamana yenyewe kwa yenyewe. Mko tayari kumwahidi Mtume Muhammad, Waislamu wa Mocímboa mtapendana, mtashikamana, mtakuwa kama mwili mmoja, mtakuwa kama mjengo mmoja, kila mmoja amshike mkono yule aliyokaa naye. Sheikh njoo. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khaira Sheikh Nurdeen Kishk. Sawa. Inshallah. Watukufu wa Islamu, sio mwisho wa muhadhara, vibakile ndi muhimu, vibakile ndi muhimu, asaka kulawa kakosa, sio mwisho wa muhadhara. Kwanza kabla sani namba kulavya mwana nafasi yanisaka kulavya kwenu umwe nisaka nukupeni tangazo la kuwa kwamba insha Allahu taala makesha Mungu salatul jumaa Sheikh akuka kutenda Masjidun Nur Milamba, msikiti maarufu wa Masukutu Milamba. Atili kulebela rai tankulavya tangazo tankona Waislamu wankusaka kunyanyula makono walavye ushauri wao, lakini shura itendiwa wanu wawafikiana kuwa iswaliwe Masjidun Nuri Milamba, atili kulebela rai. Pili, kuwatangazila wakina mama kwa kamba insha Allahu makesha Mungu nopo baada salati al-asri Ukwanza muhadhara wa wanawaka nsikiti wanandwadwa nkati Masjidu Taqwa nkati munsikiti sio panja wanawaka watupu sio wa walume makisha Mungu baada ya salatu al-asri. Kwa hiyo kina mama wakikidili waswaliwa la asri noko. Tatu, kuwatangazia kuwa kamba Jumamosi insha Allahu muhadhara ukuwa nandwadwa noko pa kabineti.
بين قلوبنا لا تدع معنا ولا فينا ولا منا شقيا ولا محروما، كما جمعتنا في هذه الساحة المباركة اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، أعط كلا منا مسألته، سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إننا نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم اجعل بلدتهم هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Almasi.
Kwa sababu nilikuwa nasikia tu kwenye video maandishi yao nilikuwa sijaona.
Nani hujamuona?
Almasi.
Almasi.
Unaona kwanza?
Leo umemuona?
Sasa leo nimemwona, nimefurahi sana kumuona Almasi.
Nashukuru kumuona Nurdin Kishki. Nashukuru kuwaona na
Nimeshukuru kumwangalia, nimeshukuru kumpa mkono.
Kama
Mtume. Unajua yani tuko kama tumemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jinsi tulivyofurahi.
Mnasema hivyo kama mmemwona.
Tunampenda sana kwa
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.